She has survived 16 knife stabs to her body and various cuts to her face that were inflicted using a machete, an incident that almost rendered one of her eyes blind. A man she once considered a lover seems determined to take her to the grave, as he has tried to kill her more than 3 times. This is the story of Jacqualine Nyaguthii, who now says she fears for her life. Jacqueline Nyaguthie's story represents that of many other men and women across Africa. In fact, at this moment, gender ministries have recently reported a 48% increase in gender-based violence cases. Join us as we speak to Jacqualine Nyaguthii, who is a representative of many men and women across the region who have suffered or are even at this moment going through gender-based violence. So Jacqualine Nyaguthii ako hapa atuelezee hadithi yake, the story, what happened. Jacqueline, mlipatana wapi na huyu mtu?
Tulipatana na yeye Kahawa Wendani. Nilikuwa nimeenda kuvisit best yangu, hapo ndo tulipatana.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
2010.
2010. Mapenzi ilikuwaje in the beginning?
Tukianza mapenzi ilikuwa sawa, alikuwa tu mtu unaona anakuonesha ni mtu mnaweza ishi na yeye. So mi nikadecide juu nilikuwa nimeamua nikipata mtu tutaishi na yeye, nikaona huyu tunaweza kaa na yeye. But with time akaanza kuchange, akaanza kukuwa na hasira, ukimuuliza kitu anakuwa na hasira. Ikafika mahali mpaka alikuwa ananichapa.
Siku ya kwanza ndio akuchape, nielezee kenye ilifanyika.
Siku ya kwanza ndo anichape, nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki yangu, ikahappen nika late. Vile nilikuja akaniuliza mahali nilikuwa, nikamuexplainia, but aliniambia nikaa nilikuwa nimeenda mambo zangu. So ndo akaanza kunichapa. Hiyo ikaisha. Sister yangu akakuja akanitembelea, tukaargue, ikafika mpaka mahali alikuwa akatuchapa na sister yangu.
Na sister yako?
Sasa sister yangu akaniambia, "Ai Jackie, unakaa na mtu anakuchapa hivi? Sasa mahali imefika itabidi mum nimwambie juu ai hapana."
Ilifikaje akapiga mpaka dadako?
Tulikuwa tukiargue, akanigonga kofi. Sasa sister yangu akanotice kuna shida. Sasa ndo sister yangu akaniambia, "Ai Jackie, unakubali mwanaume akugonge kwa nini? Usikubali akuone uko desperate. Kama itawezekana, si lazima mkae." So juu huyo sister yangu alikuwa amekuja akanitembelea akakaa like a week. Sasa huyo Stano akaanza kusema nikaa tunamdharau, akamgonga kofi ya mgongo. So vile sis aliona hivyo yeye akahepa. Mi ndo nikabaki na nikampeleka hadi kwa chief. Juu sasa mi hiyo time nilikuwa nimeona sitawezana na yeye. Nikampeleka kwa chief, tulikuwa tunataka tuachane. Vile tulienda kwa chief, chief akasema ati hiyo ni mambo ya bibi na bwana, hata ingilia, si wenyewe tuelewane. Juu saa vile sisi tulitoka huko kwa chief akauliza mmeambiwa aje? Nikamwambia tumeambiwa tu tusikizane. Akasema ai hapana. Sasa mahali imefika itabidi niende niambie mum juu sasa tutamficha tena. Ndo aliendanga akaambia mum, na sasa from hapo mum ndo alinoticingi huo issue ananichapa. Sasa mi nao unajua juu ya hii upole yangu nilikuwa tu nanyamaza hivyo, naona labda atakuja abadilike, but still aliendelea tu na hiyo hasira.
Nikuulize, nini ilifanya umpende?
Nitasema alikuwa anaonyesha kindness kiasi hivi. In fact alikuwa nilikuwa na chali mwingine akapass na huo Wish alikuwa best yake. So alikuwa anakujanga hostel, unaona ananivisit, ananiambia tu, yaani anani comfort hivyo. Ndio sasa tukajipata tukiishi na yeye.
Ulichukua muda kumjua kidogo, at least to get to know him, ni mtu wa aina gani, kabla sasa useme he's going to be your boyfriend.
Nilikaa like mwaka hivi ndio tuanze sasa kuishi na yeye vizuri sasa, juu nilikuwa mara nyingi weekends ndo nilikuwa naenda na mvisit, hizi siku zingine niko hostel. Sasa nikaona juu nimeamua tuishi na yeye, nika move out kwa hostel ndo tukaanza kuishi na yeye.
But wazazi hawakukuwa wanajua ati naishi na mtu, hao tu walikuwa wanajua niko hostel hivyo
Hostel ya shule.
ya shule.
Sasa ulikuwa shule?
Eh, nilikuwa college ya fashion and design.
Ulikuwa university ama? Na sasa kama alikuwa anakuchapa, ulikuwa unawezaje kwenda shule?
Hiyo vita, hiyo time ikukuwa ati ile vita ile mpaka una tuseme uko na ma injuries, labda tu kofi hivyo tu, but kuna day alinichapanga hata sikutoka kwa nyumba. Hata ika happen sikufanya exams.
Kama hii example ya Kenya unaniambia sasa alikuchapa mpaka ukashindwa kwenda shule, kwani ulikuwa unabaki, Jackie? Kwa mapenzi.
Tutasema ni kwa mapenzi.
Haukuwa unaogopea maisha yako?
Hiyo time nitasema sijui nitasema ni vile nilikuwa bado mdogo ama Tuseme yeye ndo kama yeye ndo alikuwa saa tuseme mtu wa kwanza kumeet na yeye since nimalize shule.
Kwa hivyo alikuwa your first love.
Tuseme yeye ndo alikuwa kama first love. Ile vizuri, wacha ile kama ile za high school.
Sasa turudi, akakuchapa the first time. Iliendelea hivi kwa muda mgani?
Iliendelea ika happen kuna best yangu akanotice kuna kashida. So akaniambianga, "Ai Jackie, inakaa siku hizi ni kama kuna shida mahali na hutakangi kuniambia." Sasa ndo siku moja vile alikujanga kunivisit akanotice nimefurafura, akaniuliza, nikaa alikuwa ameniuma, akaniuliza ni nini ulifanya? Nikamwambia tu tulikuwa tumeargue kidogo. Akaniambia, ai, hii si kidogo, mtu mpaka anakutoa maalama. Ndo nikashare na yeye, akaniambia sasa mahali imefika hutaweza kukaa na huu mtu, ni either udecide muachane, wewe ndo utajua vile utafanya. Saa yeye akaniambia sikuambia ati muachane na yeye, lakini we tu jua hii ni maisha yako iko hatarini. Juu mtu once mtu ameanza kukuchapa hivi ni kitu ataendelea hata acha.
Nakumbuka umesema kwamba dadako alikuwa amechapwa pia na huo kijana, huo mwanaume, na dadako akakuwa ametoroka. Kutoka hapo nini ilifanyika? Dadako alirudi labda kusaidia kutoka? What happened?
Yeye hakurudi, hata ni kukasirika alikasirika juu aliniambia, hey, mi hiyo nyumba sitarudi. We fanya hivi, nguo zangu we tu nipakie, ujue mahali utaniletea, but mimi huko kurudi sitarudi tena. Juu we sasa bado unachapwa na uko hapo. Si lazima mkae na yeye. So unaona mi bado naona, huyu bado acha tu tukae na yeye labda ata change. Nikaona still vile tu tunaendelea naona a change. Kuna time ni mzuri, kuna time ni mbaya hivyo. Ikafika mahali akasema hata hii ni chapa tena. Ikatulia by the way, ikatulia kabisa.
Na bado akakuchapa tena.
Sasa ilifika mahali akaacha sasa kunichapa, ilikuwa sasa makelele hivyo, akaniambia ile mi sitai kugonga tena. Na akaacha kunichapa from hapo.
Nikuulize Jackie, ni nini sana sana ilikuwa inafanyika inafanya kwamba anafika to the point that anakuchapa?
Shida ilikuwa inakujia, unajua sasa hiyo time vile nilimaliza kole, nilikuwa nakaa kwa nyumba sana. Na hiyo time yeye hakukuwa bado hajapata job vizuri. So unaona ni ile ana hustle, anapata ile tu pesa kidogo. So wakikuja kwa nyumba tuseme kuna kitu naitisha, anasema na nimekuwa too much, naitisha vitu sana, hata mi nitoke niende nitafute. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikatafuta job ya salon na nikaanza kufanya hiyo kazi. But still hata kama nafanya hiyo kazi, unaona ako na, sijui ni wivu ama ni nini. Ukikuja jioni unaona anakuambia umechelewa kwa nini, unajaribu kumuexplainia. Client alikuja late, lazima ningemfanyia service yake, but unaona ananiambia hapana.
Wewe ulikuwa kwa wanaume, vitu kama hizo. Namwambia hapana. Juu paka ilikuwa inafika mahali paka anakuja ananichunguza mahali nafanya kazi.
Anakuja mpaka kazini.
Eh, anakuja paka kazini. Ama unaona ni kama ananispy mpaka masaa ya kutoka. Unaona nikifika kwa nyumba anauliza, si niliona umetoka mapema, ulipitia wapi? Ikahappen nikaona huyu juu tutasumbuana, nikaachana na hiyo kazi. Sasa nikakaa kwa nyumba. Bado nikikaa kwa nyumba bado unaona analeta mashida ati wewe enda sasa hata wewe utafute, si mi ati lazima nishindange nimetafuta, hata wewe unaweza enda utafute. Sasa nikamwambia juu nikienda kazi na hutaki niende, si basi uniekee kazi. Akaniambia saa hiyo hiyo time hakukuwa poa. Sasa nikamwambia juu huko poa na hutaki nifanye kazi, unataka tufanye aje? Ah, tulisumbuana tu. Ndio ifike mahali aniekee kazi, tulikuwa tumesumbuana na yeye sana.
Kwa hivyo alikuwekea kazi eventually.
Ilifika mahali akaniekea kazi ya hoteli. After kuweka hiyo job, sasa vile aliniwekea hiyo kazi, mi nilikuwa naona bado mambo haiendi vile inafaa. Mi nikamwambia sioni kama juu nikifanya job unaona anakuitisha pesa, yeye mwenyewe ako na ma stress zake anakuletea. Mi nikamwambia kazi ya stress mi sitaweza, acha tu ikae hivyo. Either tuuze hizo vitu za hoteli, ni wacha nifanye kitu sasa mi nataka, either kama ni boutique ama cosmetic ama salon.
Jackie, ukiwa na huyu mtu ulikuwa unasikiaje? Unajaribu kuwa kwa relationship, haiendi venye unataka.
Ilikuwa haiendi vile nataka. Tuseme ningeona hata mtu labda tuseme na boyfriend yake, najiuliza, ai, hawa wanaweza kuwa wako kwa situation yenye niko nayo, mi yangu. Najaribu kukua mzuri but unaona haiwork. Sasa nilikuwa ninamuogopa juu hata kuna time tuseme angefika kwa nyumba akuje afungue mlango, nilikuwa tu nasikia ni kama kibaridi kwa mwili, uoga fulani, na si ati nimefanya makosa, but unaona tu ataanza kukuja na makelele. Mara amefura, unamuuliza kuna shida? Haongei. Sasa unajiuliza ni nini nimefanya? Nasema acha tu labda amechoka hivyo. But alikuwa tu ni mtu wa makelele tu. Tuseme nikikuja kumuuliza, labda nisikie kuna rumors fulani nikuje nimuulize. Ataanza kuniambia tu ni mambo ya watu unasikianga, bado utulie kwako, hao watu watakutupanisha. Juu kuna rumors ilikuja ikatokea alikuwa amepea dem mwingine ball. So vile nilikuja nikamuuliza, akakana, akaniambia watu wanakuambia mtaenda kuishi na, but bado unaona tu watu wananiambia, ai Jackie, itabidi ufanye kitu juu huo uishi ni kama hii marriage yenyu sioni kama inaworkingi poa. Wewe unajua ako na mtu ako na mimba yake, nikamwambia ninajua hivyo. So vile nilikuja nikamuuliza, nasikia uko na mtu huko nje na ako na ball. Akaniambia si iko utadu. Mi nikamwambia saa mahali imefika, juu wewe ulidecide kutoka nje ya ndoa, wewe utabidi muende mkae na huyo msichana.
Jackie, nikikusikiza, you appear to be mtu mwenye anataka kuwa na family mzuri, labda watoto pia.
Kabisa.
Is there a time uliwahi kaa ukafeel like you're giving up?
Kuna time ilifika nikaamua sana juu najaribu kila kitu but haiwork. Hata nilikuwa nauliza Mungu kweli shida iko? Juu mimi yenyewe kabisa nilikuwa nataka kukuwa na familia kabisa, but mwenye tuko na yeye naona hapana. Naona huyu inakaa basi huyu si mtu nafaa tukae na yeye, kuna kashida tu mahali. So hata hii story ya juu tulikuwa tumekaa bila kupata mtoto na yeye, nilikuwa naona ni kama Mungu ndo anakataa juu Anaona huyu si the right person wa kusettle na yeye.
Tutachukua break kidogo, alafu tutarudi hapo unielezee zaidi hiyo story.
Sawa.
Welcome back. Before we took a break, tulikuwa tunaongea na Jacqualine Nyaguthii, who is 33 years old right now, sharing her story, very sad story of gender-based violence. Jacqueline, umenielezea relationship kutoka mwanzo ilikuwa ni ya vita, unapigwa, unakeleleshwa.
Makelele.
Nielezee the first time ndio akuja kupiga sasa ile mbaya ukaanza kuogopea maisha yako, ilikuwa lini?
Nilikuja nikakuwa na wine and spirit. So ilikuwa inafika masaa ya kuchelewa. Unaona sasa ikafika mahali akaanza kukua na kuniambia utakuwa ukikujanga kwa hii nyumba masaa yenye unataka. Namwambia sasa si unajua unafaa uelewe job yenye nafanya na pia kuna game. Hii time kulikuwa na ball. So huwezi ambia client ati uende unataka kufunga. So ananiambia tu kazi yako ni unachelewa huko na wanaume vitu kama hizo. Ai, nika notice ameanza kukua ati mpaka inafika mahali anakuja juu kulikuwa na wine and spirit op tumelingana nayo, anakuja anakaa huko ndani, ananichungulia tu vitu nafanya.
Wine and Spirit ni duka umefungua ya kuuza pombe.
So nikifika kwa nyumba unaona anakuja ananiambia, si ulikuwa umekaa na mtu fulani mahali fulani? Namwambia yes, alikuwa client, kwani kuna shida? Ati hapana, sasa hiyo kazi hata itabidi uachane nayo. Mimi sitakuwa na bibi anafanya kazi kwa bar, anaona na wanaume wengine. Nikamwambia unajua inalingananga na mtu vile vile mtu juu mimi ni kazi ilikuwa imenipeleka hapo, mimi sina haja na. Akaanza sasa kuleta issues. Inafika mahali labda naenda home late, anaanza kunichapa. Sasa labda friends zangu akikuja, unajua labda atakuja to have drinks hapo to chat, masaa iende. Sasa ukifika kwa nyumba obviously atasikia unanuka pombe, ataanza kusema ni wanaume wamekubuyia. Ikafika mahali alinichapa mpaka, yani alinipiga tu, alinichapa mpaka mdomo ilikuwa imefura. Sasa hapo ndo niliona huyu mtu hapana. Ka imefika hii mahali mpaka mtu anakuchapa hivi. Ndo sasa nikaanza kumwambia mi mahali imefika, juu sitaki kukukasirisha ama ilete mambo nyingi. Wacha yenyewe mtu basi, wewe endelea na maisha yako na mi niendelee yangu, juu sitaacha kazi na nakikwambia uniekee, unifanyie kitu ingine hutaki. Ndio akaniambia hapana, hiyo kazi itabidi uachane nayo, ama kama si hivyo sasa mahali imefika ni kukuua ndakuua. Akaanza sasa kukaa ni kama ananithreaten. Ile siku yenye Jackie utaikuja kwa hii nyumba umechelewa tena hivyo. Sasa unaona bado mi naenda nikiwa nimechelewa. Ai. Sasa ndio ilifika mahali nikaambia rafiki yangu, ai, mi Sheila mahali imefika hatupelekani na uishi vizuri. Akaniambia na si muachane, si ati mko na mtoto, kweli lazima mkae na yeye. Peaneni time kidogo, mtu yeye mwenyewe akidecide vile atadecide na wewe ndio mtarudiana juu mtashindanga tu mkisumbuana juu ya kazi na wewe mwenyewe kabisa unajua ni nini unafanya. Acha kukubebanga kama mtoto ama ukae ni kama unamuogopa hivyo sana, kuendangi hivyo. So ndo nikamwambia mi mahali imefika, wacha kwanza mi nataka time yangu kidogo. Akaniambia kweli ni contract tulikuwa tumesainiana ati ikiisha uende. Hiyo itawezekana hivyo.
Yaani nasikika ni kama sasa ulikuwa jela. Huwezi enda kazi, huwezi toka nje, huwezi enda kuona marafiki.
Uende huwezi enda kazi, hata kuongea na marafiki ni shida. By the way, hata kuongea na mtu kwa ploti ama kupata umeenda kwa mtu, ataanza kukuambia umeenda sasa kufanya nini? Sasa nikamuuliza kweli wewe kuna mambo unafanyanga ndio hutaki nijue ama? Ati hapana, wewe ishi maisha yako, mambo ya watu wachana na. Aya, namwambia mimi sijaumbwa hivyo, mi ni mtu napenda sana kuongea na watu. Sasa hata unapata labda hata kama mnaona tuseme kama kuna hii program ya DJ Shiti. So Unajua vile ni mfunny. So mimi nilikuwa napenda sana kucheka. So unamsikia anakuambia unapenda maujinga sana. Sasa nini hiyo inakucheke? Ai, mimi namwambia we kama hutaki kucheka, mimi acha nijiongezee masiku dunia. Unamsikia sawa. Sasa ai, ninashangaa huyu mtu ni nini mbaya na yeye. Sasa ndo nikaona huyu, mi sitaendelea kuishi na uoga. Tunasema umeolewa but uko na uoga. Hata nilikuwa nikiulizanga marafiki zangu, ai niwaulize we kwenyu kwako kuko hivi na hivi, unamsikia ai hapana. So unaona wanakuambia Jackie, vile mtafanya itabidi kwanza mpeane time na huyo mtu. Ile time mtu atakuwa ready ndo mta. Mi sasa tu kuambia Oish nataka time yangu nikae peke yangu. Hapo ndo sasa mambo ilianza. Na hata ni kitu nashangaa sana kwa nini amenifanyia hivi juu ye mwenyewe hata hiyo time hata ya kunichapa ndo aseme sitai kuchapa tena. Alisema mi juu naona dakika ya mwisho ninaweza kugonga ukufie kwa hii nyumba niende jela. Mi sitaki kwenda jela juu ya, na akaniambia hata hii nichapa tena. Na hata hiyo time ya kumwambia nataka kukaa peke yangu hakukuwa na shida. Alisema wewe kama uko ready. Hata alikuwa amesema ati atanilipia nyumba nini, nikamwambia hapana, mi niko tu sawa. So sijui kwa nini hii mambo ya vile amenifanyia hivi imefika hii.
Nini ilifanyika hiyo siku ndio afike? Umemwambia sasa unataka ku take time out, distance kidogo, ndio muweze pia kufikiria kama mnataka kuwa pamoja. Alifanya nini ndio afike to the point of kukupiga kama mnaongea?
Sasa hiyo time juu alianza kuniambia ni kama nimepata mtu nimwambie. Nikamwambia mi hakuna bado mtu nimepata, but mi nataka time yangu, space kidogo. Akasema haina shida, we ile time utakuwa ready utaniambia. So mi ile time nilikuwa ready nikamwambia mi nimeshajipanga, kuna nataka kuchukua vitu zangu nijikalishe. So kuchukua hizo vitu tulisumbuana na huyo mtu sana. Na juu nilikuwa na ile uoga juu singeenda kuchukua hizo vitu nikiwa peke yangu, nikapelekwa na nilienda kwa chief akaniandikia barua na akaniambia enda na usiende peke yako, uende na mtu fulani uchukue tu vitu zako. So siku vile nilimpigia simu akaniambia ati ako kwa nyumba niende. But mi nilipoenda nilipata ameniekea vitu hapo nje na hakukuwa ameweka vitu zote. Nikampigia simu nikamuuliza, okay, naona umeniekea vitu hapa but hizi si vitu zangu zote. Ati wewe chukua hizo kwanza, nimeenda safari, nikirudi ndo nitakupatia hizo zingine. Ai, nikamwambia lini? Ati wewe paka utagojea niku. Alafu unajua nilikuwa na ufunguo ya nyumba, nikapata paka alikuwa amechange padlock.
Akachange mpaka padlock. Sasa huwezi hata kwenda kuchukua vitu zako?
Singechukua. Juu sasa mi zile vitu zenye alikuwa amebaki nazo ndo zilikuwa important sana kuliko hizi zenye alikuwa amenitolea. Nikaona huyu juu anataka tusumbuane na hizi vitu. Nikimpigia simu na ananiambia wewe tu gojea nikukuja na kuja. Mi nikaenda nikaripot na nini, nikaambiwa, akapigiwa simu akaambiwa vitu za msichana kwa nini unakataa nazo? Akasema ako safari atakuja. But mi nilipompigia simu nikamuuliza, sasa Oish uli decide aje na vitu zangu? Akaniambia mimi niko mbali, itabidi ugoje nifike. But tukiongea alipee mdem simu. So huyu mdem
Yaani akapatia msichana mwingine akuongeleshe. Ulijua huyo msichana ni nani?
so Huyu msichana akaniambia ati wacha kutusumbua, si tuko mastarehe zetu hizo. Huyu msichana akaniambia utashinda ukitusumbua juu ya hizo matakataka zenye ziko kwa hiyo nyumba. Okay, nikamwambia ya hizo takataka ndo nazitaka. So juu ya ile hasira nilikaa hivi nikajiuliza, huyu mtu ananibeba aje? Imefika paka extent anapea paka msichana mwingine simu. Mi nilishikwa na hasira, nikaenda nikatafuta mtu wa welding. Juu hata nilienda nikaripoti nini, chief akaniambia si huko ni kulikuwa kwako na amechange paka padlock, nimekupea ruhusa, we chukua tu mtu wa welding uende ukate mlango Nikamwambia mimi sitaweza kufanya hivyo unless tuende unisimamie. Akaniambia hapana, we ende haina shida. Nikamwambia hapana, we tu nipe hata kama ni AP mmoja ama wawili. Akaniambia we ende haina shida. So mi nilienda nikachukua mtu, tukakata mlango. But hata hiyo time tu nikikata hiyo mlango nilikuwa na uoga juu sijui mahali yako. Na obvious angetupata hapa kungekuwa kuzuri. Tukamanage mlango ikakatika. Mi nilichukua tu vitu zangu, vitu zake. Juu hata tukiargue alikuwa ananiambia na usijaribu kufanya ujinga yenye nyi Wakikuyu mnafanyanga ati mkikosana na mtu unakuja unapata mtu amekubebea kila kitu. Nikamwambia mimi as long as tumeachana na roho mzuri, vitu kama electronics ama hizo ni vitu za dunia. Mi bora nataka tu amani yangu, hata afadhali nilale chini, hizo vitu zitakuja baadaye. So mimi vile nilifungua mlango nilibeba tu vitu zangu peke yangu, peke yake zake, na nika make sure juu hiyo mlango ni mimi nilikata, na juu kuna vitu zake huko, unajua sasa hata wao wenye walikuwa wananihamisha huwezi jua mtu ako na nia gani. Nili make sure imerudishwa vizuri. Juu hata caretaker aliniuliza kwani unafanya hivyo, nikamwambia sasa huyu mtu tutashinda tukisumbuana, si wache mimi nifanye vile nafanya. Si hata uko hapo unaona ni vitu nachukua. Mambo ya mlango akikuja nyinyi ndio mtajua vile mtapangana na yeye. So I think vile alikujanga ndo ama huo caretaker ndo alimpigia simu akamwambia mlango imevunjwa.
Nini ilitendeka after that?
So
After amerudi nyumbani akapata ulivunja mlango ndio uweze kuchukua vitu zako, what happened thereafter?
sasa hapo ndo akaanza kunipigia simu sishiki. Juu sasa mimi nikasema si nimechukua vitu zangu, ni nini ingine tunashinda tukiulizana na yeye. Akakujanga hapo kwa job. Akaniambia hivyo ndio umeamua? Nikamwambia si nimeamua hivyo juu mimi nilikuitisha vitu zangu na roho safi, na wewe umetaka kuleta mambo nyingi, mimi hivyo ndio nimeamua. Ati sasa ndo mimi utakuwa ulikuja kuniwestia time. Akaniambia by the time hii mwezi ifike iishe, utakuwa nimekuweka mahali unafaa. Nikamuuliza wapi? Ati wewe usijali, hizo pikipiki zenye unapandanga hapa ama gari zinakukujia, uombe Mungu sana. Nikamuuliza kweli unani threaten? Akaniambia mimi sikuthreaten. Ikahappen akaanza kupigia, sijui nani alipigia simu, akianza kumwambia ati kuna kazi nataka kukupatia, unimalizie mtu. Nikamwambia tu apigie simu haina shi. So jioni nikiwa tu nimekaa hapo, nikamwona amekuja hapo tu kwa job.
Ulikuwa umekaa wapi?
Nikaona amekuja na msichana mwingine hapo. Akaniuliza kuna white cap? Nikamwambia mimi sina hiyo. Zilikuwa lakini sasa nilijiuliza anaweza kuwa alizunguka huko tu akapita Wine and Spirit zote ndo akuje tu hapo. Nikamwambia mimi sina. Okay, akaniambia utatuuzia? Nikamwambia mimi sitawauzia, na kwanza hata nikufunga nataka kufunga. So juu ya nilikuwa tu nasikia amenibo, nili happen kumrushia jug zenye zilikuwa hapo. So hapo ndo alinishika akanigonga ngumi ya forehead. So kukakuwa na commotion hapo, watu wakanisaidia, yeye akaenda. After hapo si ndo nikaenda nikachukua P3. So vile alijua nimemchukulia P3, sasa ndo akaanza kuniambia umenichukulia mpaka P3. Nikamwambia juu uliniumiza, ulinigongea nini? Kama hata sikukuwa, nilikuwa nimekaa kama siku 3. Si bado tu nilikuwa naenda job. Hapo sasa ndo waliongea na mtu wa pikipiki na watchman wa hapo mahali nafanya kazi, wakaorganize. Mi nikienda home hapo ndo niliatakiwa. Ndo nikadungwa hizo visu 16.
Visu 16.
Juu watchman alikuwa tu ni yeye tu alikuwanga ananitishia pikipiki na sikuwahi ona shida yoyote. So I think huyu Stano alikuwa anakujanga anahoji huyu watchman, na yeye watchman juu alikuwa anapenda pombe sana. So unajua unaweza pata labda alinunuliwa pombe akaongea mambo zo. Juu kulikuwanga kuna siku sikukuwa nimefungua kazi na hiyo ndo najua hiyo ndo siku hiyo mambo ilipangwa. So hiyo siku nikifunga Vile nilikujanga the following day, watchman akaniambia ati he, na kuna mtu alikuwa anashinda akikutafuta hapa. Nikamuuliza nani? Ati kijana mwingine hapo. Nikamwambia atakuja atanipa. But hiyo siku alishinda akinipigia simu na sikushika. So nilikuwa na kimood kingine hiyo siku mpaka nilifunga, nikasema leo nitafunga mapema. So vile ilifika saa 2 nikaambia watchman, soja kawaida. Nikimwambia kawaida alikuwa anajua ni motorbike anafaa nichukulie. So akaniambia motorbike iko hapo nje. Nikamuuliza na leo imekuja mapema aje? Akaniambia ah, hata ilikuwa hapo. Nikasema haina shida. Juu mimi nimezoeanga alikuwa ananitishianga pikipiki, unaona una ile mentality ati kuna kitu inaweza kuhappenia. But mi nikifunga kazi nilikuwa na kauoga fulani. Nikamwambia soja wewe tu nisindikishe, tutaonana kesho. Akanisindikisha na nikapanda motorbike. Hata tu vile nilipanda, hata tukukuwa tumeenda distance refu kidogo, ndio nilinotice mtu amekuja akanishikilia kwa shoulder na ndo akaanza kunistab na kisu. Sasa mimi unajua hata nikustuka nilistuka nikashuka kwa motorbike. Tukaanza sasa nikipiga nduru. Ikahappen mtu wa, sasa after hapo mi mtu wa motorbike sikumuona.
No, mtu wa motorbike alienda wapi? Alikuwa anafanya nini?
Unajua sasa mi nilianguka chini sana, nilikuwa na fight. Ndo nikipiga nduru ika happen kuna building fulani hapo inauzangwa pikipiki, watchman wa huko akanotice kuna mtu anapiga nduru. So alipotoka akaona kuna ni kama unajua sasa hapo watu walikuwa wamejua ni wakora. Akachukua mawe akarusha. So vile huyo alirushia huyo stano, unaona hiyo pikipiki nilikuwa nimepanda, kumbe ilikuwa imeenda ikamgojea mahali mbele. Juu huyo soja anasema vile alirusha mawe, huo stano alienda akapanda hiyo pikipiki na ikaenda. So unaona vile watu walikuja ndo wakaniona wakasema, ai, na huyu si ni Jackie na hata amefunga tu kazi hata saa hii hata dakika 5 hazijaisha. But ilikuwa kitu mbaya sana. Juu alikuwa tu ananistab, unajua ilikuwa usiku. So alikuwa tu ananidunga mahali popote tu, bora anidunge.
Na ukufe.
So nilikuwa tu nashindwa hata vile watu walikuwa nilikuwa nashindwa kupumua, damu tu inatoka. So ndo nikaulizwa kaa namba fulani najua, nikapeana ya mwenye alikuwa ameniandika job hapo. Ndo akanikujia wakanipeleka hosi. But nilikuwa pabaya sana.
Jacqueline, nataka tuchukue break ingine. Tukirudi unielezee hiyo siku. Akakudunga mara 16 na uko hapo ukituongelesha.
Imagine hata we
Wacha tuchukue break, tutarudi. Well, before we took a break, we were talking to Jacqueline about the night where she was stabbed 16 times. Yani alidungwa kisu mara 16. And she is here seated with us, sharing her story. Jackie, najua hata mimi nimeshtuka. Hebu nieleze sasa, alikuwa anakudunga, what was happening? What was going through your mind? Sasa ulikuwa unafikiria nini? What was happening?
sasa we hiyo time ya kunidunga. Sasa si niliona hii ni kifo, lazima ni fight. Juu alikuwa na visu mbili, so alikuwa na stab. Nilisema mi sitakufa.
Visu mbili.
Juu zilikuwa mbili na afu sasa alikuwa tu ananigonga hata ngumi. But bado na fight. Alikuwa anataka kunidunga huku but unaona nimeweka mkono hivi but anajaribu ndo akanigonga ngumi ya macho niwachilie but bado niko nini. Sasa nikiwa hapo chini nilisema mi Mungu leo, mi leo sitaenda KU ati nipelekwe mochari KU. Hiyo nimekataa. Na sitapelekwa kwetu nikiwa kwa sanduku. Hiyo nimekataa. So nilifight. Juu I think hata akitoka hapo alijua sita survive. Juu unaona nilipata mpaka internal bleed, ilikuwa haikukuwa kitu poa.
Na ni nani sasa alikuja kakusaidia ukafika hospitalini?
So hapo ndo nilipeana vile huo kuna mama alikuja Akaniuliza namba ya mtu wote najua, nikampatia. Na hapo ndo akapigia Kevo.
Kevo ni nani?
Kevo sasa ni huyu husband tuko na yeye. Tulikuwa tumeongea, nikamwambia hata ni job nimefunga, akaniambia tutapatana kwa nyumba. But yeye anasemanga alishangaa kwa nini imetake long hivyo kabla nifike. Sasa yeye ndo alipigiwa simu akaambiwa niko hosi, nimedungwa visu. Sasa hata vile alikuja, hata vile aliniona hakuamini. So yeye ndo alishughulika na kila kitu mpaka vile nilienda hosi.
Jackie, naona mpaka uso ulikuwa umekatwa. Hii ni incident hii yenye iko kwa uso ni hii incident ya hiyo siku yenye alikudunga mara 16.
Kuna mark za hiyo ya hiyo 16 kama hii zingine kunazo. So after hapo si ndo nikapelekwa hosi, nikakaa mwezi mmoja juu ilikuwa kitu serious, juu mpaka nilikuwa kwa ICU. So hata wazazi walikuwa na stress juu ni kitu hata hawakuwa wanaamini ati naweza survive. Ni kitu ilikuwa serious vibaya sana. But nikamanage, nikafeel poa. Nikaambiwa nitaenda nipone home juu the more nakaa hosi unaona bill inaenda iki. Sasa nikaambiwa juu sahii wanaona nina recover vizuri, niende home. Kukiwa na shida naweza rudishwa. So hapo si ndo nikaenda home. Ikahappen kukafanywa harambee ndo pesa ya hosi iraiziwe ndo iweze kulipwa. But sasa nikiwa home huu Kevo ikahappen alikuwa ananikujia. Wazazi wakakataa, wakasema saa hii hii si time ya kumkujia juu hiyo Nairobi kwanza hatutaki arudi juu hata hatujui huyo Wish hajawahi, hatujasikia ameshikwa, hatutakubali aende. So Kevo aka decide juu wazazi wamekataa, ile time watakubali ndo atanikujia. So nikiwa home mi nikaongelesha wazazi, nikamwambia wacha tu mi nirudi Nairobi, hakuna kitu itanihapenia. Wazazi wakasema enyewe juu hata tukikaa na yeye hapa we si mtoto, we rudi hivyo but ujichunge. So vile nilirudingi huku Nairobi, vile nilirudi Nairobi si ndo unaona tukaanza sasa kuishi na Kevo vizuri. Kumbe huo Wish ni mtu alikuwa ananifuata juu ndo akuje mpaka akomboe nyumba next kwetu, ni mtu alikuwa ametuchunguza sana.
Kupeleke nyuma kidogo, Jacqueline. Wakati ulikuwa hospitalini umedungwa mara 16, did you at one point feel like hautaweza kumake out of that situation? Yani ulifeel kama ilikuwa mwisho?
Nilikuwa bado najipea nguvu, nasema mi bado sijamaliza kuishi kwa hii dunia. So nilikuwa najipatia tu nguvu. Nasema hata kama amenidunga hizi visu 16, still nitaishi.
Tuendelee sasa, umerudi Nairobi na umeniambia kwamba sasa alikomboa nyumba hapo next to where you live na huo sasa your new boyfriend.
Kabisa na tu kwa hii jua. But juu ya hii time vile alikuwa amendunga visu, unajua bado tujasikia ameshikwa. Tukiuliza kama amepatikana, mara tunasikia sijui ako Marsabit, mara sijui ako wapi. Sasa ndo wazazi wangu wakauliza huo polisi, kwa hivyo mmeshindwa kushika huyo mtu kabisa? Okay, haina shida. But sasa mahali tulikuwa tunaishi tulikuwa na kauoga. Nikiona hata duka unapata niko na kauoga fulani, sijui ni kanini. Sasa nikikuja naambia Kevo, he, mi naona ni kama Wish ananifuatanga. Sasa Kevo ananiuliza, haya hawezi kuwa anakufuata aje? Kwani anajua mahali tu unakaa? Nimwambia unajua hakushikwa na alikuwa anataka kuniua na unaona sikukufa. Akaniambia huyu hakuna kitu anaweza akakufanyia. So kuna time, kuna siku Kevo sasa unajua ile uoga, unaona nilikuwa nashindanga nikijifungia nyumba na kifuli. So hiyo day Kevo ndo akitoka akaniambia funga na kifuli hivyo, na nikafanya hivyo. But nikiwa kwa nyumba Nikapigiwa simu na rafiki yangu na sikukuwa na credit. Nikasema acha niende nikibuyingi lunch, nikibuyingi credit. So nilipotoka, unajua kumbe ako hii nyumba next. Aliona kabisa sijafunga mlango, yani na kifuli. Mi nikateremka vizuri juu shop ilikuwa tu hapo chini. Mi nikirudi, nikiteremka hakuna mtu niliona, juu hiyo ploti nayo ilikuwa imejaa watoto, hiyo siku hata watoto hawakukuwa huko nje. Na nikarudi tu vizuri. But nilipofika kwa mlango, kuingiza tu mkono kufungua, ai, yani hakukuwa ameifunga vile niliacha.
Sasa huyu sana.
Huu stano. Ai, nikajiuliza hii mlango si niliacha nimeifunga vizuri, ni Kevo amerudi ama nina nikasema anyway, wacha niingie. Nilikuwa nimefua nguo, so nikasema wacha kwanza niingie, hata nisifunge, niende nianue nguo kwanza. But nikiingia kwa nyumba, ai, nilianza kusikia kauoga. Nilisikia tu kauoga fulani. Nikasema juu ni kitu nilikuwa tu nimezoeanga kuangalia chini ya kitanda kila mahali ndo niweze kujifungia saa nijue niko. But hiyo siku hiyo kauoga nikasema ai, hii imezidi. But nikiwa nimesimama kitchen yangu mahali ningesimama, nilikuwa naona bedroom, but nilikuwa naona hakuna mtu chini ya kitanda. Nikasema acha nitangulie bathroom ndo niangalie nyuma ya mlango ya bedroom. So vile niliangalia huko kwa washroom nikaona hakuna mtu, but nikifunga nilinotice mlango ya bedroom imeshake. Ai, nikasema ama ni hiyo force nimetumia kufunga ndio hiyo mlango imenini. Nikasema but sasa nikiwa nimesimama hapo simu ikapigwa na ilikuwa juu ya bed. Unaona sikuenda direct kuichukua juu bado nilikuwa nasikia hapana kuna kitu. So nilienda tu polepole kuchungulia nyuma ya mlango, hapo ndo niliona Stano
Sasa ule mwenye alikuwa your ex boyfriend, huyu mwenye amekupiga akakufuata, kajaribu kukuua, alikuwa ameshaingia kwa nyumba yako sasa.
huyo alikuwa ameshaingia na nilinotice laundry basket ilikuwa inakaa nyuma ya mlango, but nilinotice imesonga.
Hii mpya.
Ai, na sikuiacha hapo. So hapo ndo nilienda tu polepole nikachungulia nyuma ya mlango. Nilipata tu amejiarm na nini hiyo Masai sword. Sasa si hapo ndo alinishika, nilikuwa na dread akazishika. Na sasa hapo ndo akamanage kunishika, nikaona anataka kuninyonga. Kuna waya alikuwa nayo. So hapo ndo juu mlango sikukuwa nimefunga. Unajua sasa alikuwa anataka kunilock ndo aende sasa afunge mlango. But niling'ang'ana na yeye kabisa mpaka nikafika hapo kwa mlango. But bado tu unaona hiyo time sasa hata amenishika na bado ananidunga dunga.
Alikuwa na kisu bado?
Alikuwa na visu mbili. So vile nilitoka juu nilikuwa naishi fifth floor.
Sasa hii ni mara ya pili.
Hii ni ya tatu.
Hii ni mara ya tatu. Amekuja na kisu.
Na alikuwa na Masai sword.
Amekufuata mpaka kwa nyumba yako mpya yenye unaishi na bwana wako mpya.
Imagine. So hapo ndo tukang'ang'ana nikafika kwa mlango. So alikuwa anataka kunirusha, but so unajua mi niko na nguvu, so nilimuweza. So vile nilimgonga nilikuwa nimemanage kuhepa. So hapo hiyo Masai sword alikuwa nao ndo akanigonga nao kwa kichwa, ndo nikaanguka. So vile nianguka, unajua sasa nimeface juu. So hapo ndo alikuwa na ni slash na hiyo Masai sword na bado na scream. So kulikuwa na neighbor akajiuliza, ai,
Ukisema Masai sword unasema ni kama panga hivi.
Masai sword ni panga kubwa. Nikaa machete hivyo. So neighbor vile alisikia nikiscream ndo akauliza, na leo kweli Kevo ni Jackie anamchapa ama ni nini? So vile alichungulia kwa window, ai, si ndo alikuwa anaona ni mtu ananislash. Na yeye sasa juu ya ile uoga, unajua angetoka. Ikahappen pia kuna mama akiwa kitchen yake alinotice kuna Kitu inaendelea. So alitoka akakuja. So bado alimpata tu akini. Na mimi sasa unajua nilikuwa nimeji nini kabisa juu sikukuwa nataka iguze. So vile huyo Stano aliona huyo mama amemuona, ikahappen akaanza kufuata huyo mama. Huyo mama akakimbia akajifungia kwake. Na kumbe kuna watu walikuwa wamesikia hiyo scream, walikuwa plot next. Ndo wakatoka wakikujanga hiyo side yetu akipiga nduru, watu wa pikipiki wakajiuliza ni nini. Alafu kuna wiki mbili kuna Mkisii alikuwa ameua bibi yake huko. So unaona kulikuwa na ka tension fulani. So Stano kumbe alirudi akateremka na akaenda akasimamisha pikipiki apande. Huo mtu wa pikipiki ati ni kukataa alikataa juu alikuwa amejaa damu na bado alikuwa na hiyo machete. Si ndo hao watu wengine wa pikipiki vile walikuja, akakimbizwa na akaweza kushikwa na alichapwa na mob. Kuchapwa na alichapwa. Sasa mimi unaona ndo nikastuka nikiwa huko juu, ndo nikapata nguvu nikaamka. So mi bado unajua nikiamka nilikuwa nateremka, nikiteremka kwa stairs
Hebu nielezee Jackie, mwili wako at that time ilikuwa aje? Kwa sababu kama yeye alikuwa na damu, how was your body at that time?
Wa? Nilikuwa damu, nilikuwa nina bleed sana. Juu hata vile nilijisikia ndo nilijishika hapa, nikanotice hii nyama yote iko chini. Huku kwa kichwa nikanotice niko na nimekatwakatwa. Sasa ndo nikaanza kuteremka chini nikiscream. Mi hata nilipata watu wamejaa huko nje, wakanipandisha kwa pikipiki, wakanipeleka hosi. But still nikiwa hapo, watu hata nilikuwa naongea, naambia kijana mwingine, utaenda unifungie nyumba. Watu wanasema, yaani huu hata ako na nguvu ya kuongea. Ndio sasa mtu mwingine akaniambia, na ni kama huyu mtu amefanyia huyu ameshikwa. Mi tu vile nilisikia ameshikwa, nilisikia tu roho yangu imeridhika. Ndio nikapelekwa hosi, nikafanyiwa first aid. Na yeye kumbe alikuwa, sasa alishikwa na akapelekwa kwa police station. Sasa hiyo time nayo Kevo alipigiwa simu, hakukuwa anaisikia simu, juu alipigiwa sana mpaka na neighbors. Sasa mi vile tulifika hosi ndo nikasema hebu tumjaribu tena, nikapeana namba yake na akapigiwa. Hapo ndo akaambiwa bibi yako ako hosi na amekatwa vibaya sana. Yeye akauliza, ai, bibi mgani mnaongelelea? Si ndo akaambiwa Jackie. So hapo ndo akasema, ai, na si nimemwacha kwa nyumba vizuri. So vile alikuja hata vile aliniona, hata hakuamini.
Jackie, at this point ulikuwa unajua umepitia mengi.
Kaa sana. Wa, kuwepo, wa, sana.
Your strength is very impressive. Juu mtu mwingine akipitia vitu kama hizo anaweza ku give up na maisha.
Hiyo sana.
Ukiwa hospitali at that time, what was going through your mind? Unajua huyu mtu amejaribu kukuua na sio mara ya kwanza, hii ni mara kama ya tatu.
Sasa hii ya tatu, hii nayo nilikuwa naona yenyewe sita survive. Juu ilikuwa serious. Juu sasa hata huo vile nilifika huo daktari alisema, he, huu sitaweza. Juu unaona kama hapa kwa chini hapa hii nyama yote ilikuwa chini, kichwa. Sasa hata yeye mwenyewe alichanganyikiwa, ataanza kushona kichwa ama huku juu damu tu ilikuwa ina. Sasa nikiwa tu hapo nilikuwa naambia Mungu, we mwenye uliniokoa ile mara ya pili, hii ya tatu usikubali niende. So nilikuwa tu nashinda nikiuliza huyo daktari, nita survive? Ananiambia mm. So tu nikiwa hapo nilikuwa naambia Mungu bado sijamaliza kazi yangu, usikubali nie. But nilikuwa naona kabisa round hii sitatoboa. Juu ni kitu paka mi mwenyewe nilikuwa najishika na yani paka na nilikuwa paka najishika roho hivi nisikie kama ina nini.
Napiga.
But sasa nilikuwa na shida ya kupumua. So alikuwa ananiambia tu pumua na mdomo. Juu nilikuwa nashindwa kupumua kabisa. Nilikuwa nashinda nikiwaambia nataka mniweke oxygen. So hiyo hawakukuwa na oxygen huko. So alikuwa ananiambia tu panua mdomo upumue na mdomo.
Lakini sasa walinishona, nikaona hata wakaniambia nikuwe admitted huko, nikaambia hapana, nasikia niko na nguvu nitatembea. So akaniambia na vile umepoteza damu nyingi, usikii ukiwa weak? Nikamwambia mi niko tu sawa. Juu mi mambo ya kulala hosi sikukuwa nataka tena.
Ulikuwa unaogopa anaweza kukufuata mpaka huko?
Hata ile experience ya ile ya vile alinidunga, hospitali si mahali pazuri. So mi sikukuwa nataka ati kuimagine nitalala tena kwa kitanda ya hosi. So hapo ndo nilimaliziwa, nikakujua, nikapelekwa home. So tukiwa home vile mzazi alikuja, tukasikia harufu ya sigara. Mamangu akaniuliza kweli huku kuna, akaniuliza kama Kevo anavutanga sigara, nikamwambia ai hapana, kwa nini? Ati wewe husikii harufu ya sigara? Nikamwambia labda ni jira. So mi nilienda nikapata Kevo kwa balcony, nikamuuliza sasa tuliagree usivute sigara juu ya mama yako. Akaniambia mi sijavuta. So nikirudi ndo nikaambia mamangu, ai mam, ni neighbor. So hapo ndo Kevo akaniuliza, na by the way, huu neighbor anakuanga nani? Nikamwambia mi sijai muona. Akaniambia hujai muona aje? Nikamwambia mi sijai muona juu nitashughulika aje na mtu. Mi tu naonanga viatu hapo nje but sijai shughulika. Na hata kama nimeiona mtu nilimuonanga from behind, mtu mrefu. Na Stano unaona si mrefu. So ndo hiyo siku Kevo akasema leo lazima nitajua mtu anakaa kwa hii nyumba. Si ndo akaenda akaita caretaker. Caretaker wakakuja tukamuuliza nani anaishi hii nyumba. Akaniambia mtu mwenye anaishi hiyo nyumba ati ni fundi wa stima. So mi nikiwa nikamuuliza ati fundi wa stima. Nikakumbuka huyu Stano ako na brother anafanya kazi ya stima. Unaona sasa nikaanza kusense kuna kashida. Ai, akaniambia huyu ni fundi wa stima na hajakaa hapa. So Kevo akaambia huyo caretaker, hebu tubishe juu hiyo mlango haikukuwa imefungwa, ilikuwa imebakisha ka space na hakukuwa na lights. Vile walibisha hakuna mtu alifungua. So Kevo akasema wacha niingie kama ni kaa mbaya mbaya. So vile tuliingia huko, tulipata hata vitu hata huwezi amini. Tulipata machakula zimeoza, mattress na tunguo kwa bag. Na hii siku huyu Oish ndo ajaribu kuniua, hakukuwa na viatu.
Oh, alikuja bila viatu.
Unaona sasa
Kumaanisha alikuwa ametoka mahali tu karibu.
sasa yeye kitu alikuwa amejipanga ni alikuwa amejipanga kabisa ataniua, ni alikuwa amejihami vizuri kabisa.
Kwa hivyo sasa wewe unaona alikuwa kwa hiyo nyumba akikungojea.
Alikuwa kwa hiyo nyumba. Juu unaona alitoka kwa hiyo nyumba akaingia kwa yangu. Unaona? Na sasa alikuwa akuje afanye kenye atafanya, animalizie, aingie huko, achukue viatu zake na vitu zake aende. Unaona watu wangewahi jua ni yeye. Sasa ndo nikasema, ai, hizi si ni viatu za Oish. Ndo kina Kevo na mama wakaniuliza, unajua ni nini unasema? Nikasema najua ni nini nasema. Ndo mi nikigeuka hivi, nika notice duvet. Na hiyo duvet hiyo time tulikuwa tukiishi na yeye ni mimi nilikuwa nimeinunua. Na nikasema hii duvet ni ile yangu. Ai, mamangu akaniuliza, Jackie unajua ni nini unasema? Nikamwambia mm. Nikasema ndio mjue kenye nasema, mimi vile nilifungua bag, mi hata ni nduru nilipiga. Juu nilipata nguo za Oish kabisa. Na hizi ni zile, unajua mtu umeishi na yeye hutakosa kujua vitu zake. Nikasema hizi ni nguo za Oish kabisa. Kwa hivyo ndo tukakaa hivi tukasema hakuna vile mtu atachukua ati, unajua alikuwa amelipa hiyo nyumba 24,000. Nyumba yenyewe ukiangalia haina hata kitu ya maana. Kitu ya kwanza hata hakukuwa ameweka curtain. Curtain alikuwa anatumia kama unaona hizi pepa za takataka ndio alikuwa ameziweka kwa window. Mattress, kimattress tu kimezeeka kilikuwa hapo na tunguo kwa bag, afu machakula zimeozaoza. Alafu kulikuwa na tuviatu twa msichana. Hiyo ilikuwa ya kutuchanganya akili.
Juu kuna time nilikuwa nakuja napata utu tu viatu hapo nje. Siku ingine napata kadasta. So hizo viatu ndo the same nilikuwa naziona nikitoka kwa wa si ndo sasa caretaker tukamuuliza, utatuambia hii nyumba ni ya nani? Akasema yeye hajui, mwenye alikuja kuchukua hiyo nyumba alisema ni fundi wa stima. Tukamuuliza fundi wa stima aishi maisha kama hii? So ndo nika notice kumbe huko ndo Stano alikuwa anapangia hizi vitu zake, juu hata ulikuwa unapata kuna magloves zenye I think hizo gloves alikuwa anavaa hiyo siku akitaka kuni time ina fail anazitoa juu zilikuwa zimetapakaa huko. So hapo ndo tulijua kumbe Oishi huku ndo alikuwa anaishi, juu pia kuko na nguo zake. Si ndo tukapiga ripoti, polisi wakakuja wakafanya investigation, hizo vitu zikachukuliwa. So hata kitu ilifanya tustuke sana ni kumbe hiyo nyumba alikuwa amechukua, alichukua na jina za Kevo.
Kevo bwanako.
Alikuwa amechukua hiyo nyumba na jina ya Kevo. Juu sasa unajua ilibidi ifuatiliwe. So ndo caretaker akaulizwa, wewe ukipeana nyumba si lazima mtu kuna ile mtu nini ujaza form ya nini. Caretaker akasema ati mara nyingi hakukua. Akaulizwa, wewe ungetumia akili uone huu mtu alichukua nyumba na jina ya mtu kama tenant mwingine. So hapo ndo tulikuja tukajua kumbe Oishi alikuwa amejipanga aniue, aingie huko achukue vitu zake na aende. Kevo ndo angekuwa ndani saizi, juu unaona ningepatikana nimekufa kwake. Nyumba ikifanyiwa investigation unaona imechukuliwa na nini. In fact hata kama Oishi angemanage kuniua, hatungeijua ni yeye alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba. Juu unaona sasa angeingia achukue vitu zake na aende. Sasa labda caretaker ndo angekuja wa realize baadaye. Unaona hao labda wangejua ni mtu alihama hivyo. So Kevo ndo angekuwa ndani na hivyo ndo Oishi alikuwa amepanga. Ni mtu alikuwa amejipanga vizuri sana.
Na sasa mlifanya nini venye mligundua kwamba huo bwanako wa kwanza alikuwa amekutafuta akakutrail mpaka sasa anaishi hapo next door na hamjui? What did you do?
Si ndo sasa hapo, si ndo sasa akaanza yeye alikuwa tayari ameshikwa. But sasa hapo ndo mambo ikaanza kuchunguzwa. Ndo tukajua kumbe deal yake ilikuwa ameshaipanga vizuri kabisa. Ni mtu alikuwa akuja aniue na aende missing. Na kama angemanage kunirusha kutokea fifth floor, unaona watu wangejiuliza ni nini ilifanya Jackie ajirushe. Watu wangebaki na maswali juu hakuna mtu angejua ati ni yeye alinirusha. Na hata kama hiyo siku alikuwa amekuja kuniua kabisa, hiyo hata ningejaribu kumbega aje, hiyo ange nini. Alikuwa amekuja kumaliza mission yake na aende missing.
Nikuulize Jackie, tukiongea uliniambia kwamba unampenda. Wewe unaona ni kama alikuwa anakupenda?
Hiyo si mapenzi. Mi najuanga as long as mtu kwa relationship kukosangi kukuwa na zile magombano, but hiyo hata hiyo ikukuwa mapenzi. Hiyo sijui hata tutaita nini. Juu hata nilikaa hivi nikasema surely hakuna hata kitu moja angeona nimemfanyia uzuri. Hii ndio kitu aliona akuja anilipishe nayo. Kunikatakata tu hivi. Na ile time, hiyo time tulikuwa tukiishi na yeye, si nilikuja nikasikia amepata mtoto nje. Mimi hata sikukuwa na shida na hiyo. Mimi hata ndio nilikuwa namwambia haina shida, as long as mtoto wako haezi uliwa, mtoto wako maisha itaendelea. Lakini sasa ndio nilikuja nikashangaa juu mi nilimsamea hiyo, yeye juu alikuja akasikia niko na mtu, ni nini hiyo ilimfanya paka anikatekate hivi kwanza. Ni kitu paka wa leo hii bado najiulizanga maswali nyingi. Kwa nini anataka kuniua hivi? Juu
Kama naona kama siko na Jacqueline, kama sio wangu, basi hata kwa mwingine. Unaona hivyo?
hiyo ndio kitu alikuwa amesema. Huo vile naona ni kitu alikuwa amesema, as long as Yani ni kama ni yeye, sitaki kuwa na mtu mwingine.
Na sasa venye mligundua kwamba alikuwa anaishi hapo next door, mlitoka kwa hiyo nyumba?
Ilibidi tuhame juu sasa unajua hata mi singeweza kukaa kwa hiyo nyumba juu hata nikikaa bedroom nilikuwa tu naona namuona tu ni yeye bado ako nyuma ya mlango. So ilibidi tuhame. Ilibidi tuhame kwa hiyo nyumba juu singeweza kukaa. Mio singeweza kukaa kabisa. Juu hata nilikuwa tu namuona, hata nikikaa namuona tu, ai, nikaona hapa sitaweza kukaa.
Na hii mara ya tatu yenye sasa alijaribu kukuua, how long ago is it?
Hii ya tatu, tuseme sahii ni kaa miezi 3.
Kwa hivyo ni juzi juzi tu.
Ni juzi juzi, alafu unaona ni vitu anafuatanisha. Juu ya first ilikuwa last year December kitu 28. Hii ya visu 16 alifanya hii mwaka Januari tarehe 5. Kwa hivyo unaona nikakaa Januari, February, March, April ndo akafanya sasa hii ya uso. Unaona ni vitu hata take time, yani ni vitu anazifuatanisha.
Anakaa kidogo tu alafu anakuja. Sasa
Juu unaona hata hii ya uso hata sikukuwa nimepona hiyo ya visu 16. Bado nilikuwa na shida ya breathing, kuna madawa nilikuwa bado natumia. Bado juu ya unajua ali affect kichwa, bado nilikuwa na shida ya kichwa hivi. Bado hata macho haikukuwa, hiyo time macho hata haikukuwa hata imefunguka. Sikukuwa nimepona poa kabisa. Unaona akarudilia tena. Hata ni Mungu tu alisaidia raundi ya kuinterfere na ni uso tu na kichwa. Juu ingine ilikuwa mbaya. Juu hata ukiangalia places alikuwa ananidunga zilikuwa zina miss, juu ukiangalia ilikuwa inabakisha kidogo. Angemanage hizo visu zingemanage kuingia, ningekuwa sasa hata ningekuwa kwa wheelchair. Juu zilikuwa zimebakisha kidogo ziingie kwa spine. Mahali tu ulikuwa unaona ana target mahali kama huku but zina miss. Macho, huyu hata si ni mtu alikuwa anitoe macho.
ako wapi sasa huyu bwanako wa kwanza? Mwenye amejaribu kukuua huyu unamuita Stan.
Huyo sasa huyo Stanley alikuwa ameshikwa na tukajua ako ndani na kesi ilikuwa inafuatiliwa. Lakini juu nilikuwa na bado sijaheal poa, ilikuwa imesemekana time ikifika time ya kwenda kotini nitaambiwa. So mi sikuwahi enda. Ndo tulikuja kustukia ati Owish ni mtu alituambia amemuona town. Aliambia baba ya Kevin, alimuuliza kesi yenyu imefika wapi? So baba ya Kevin akasema bado inaendelea, hata mtu bado ako ndani. Akamuuliza ndani aje na huo mtu tulikuwa na yeye. Akamuuliza mlikuwa na yeye wapi? Akasema tulipatana na yeye town na akaniambia hata alitoka on Tuesday. Juu hiyo time wakiongea na baba Kevin kulikuwa Friday. Si ndio sasa wazazi wa Kevin wakatupigia simu wakatuuliza umesikia nani ametoka? Tukamwambia hapana. So ndo tukichunguza nikagundua kumbe juu kesi sasa ilikuwa imeanza this month tarehe 3. Kumbe hiyo tarehe 3 yenye kesi ndo ilikuwa apelekwe kotini, kumbe hiyo ndo siku alikuwa ameenda kutoa cash bill alikuwa ameandikiwa ndo akatoka nayo.
Kwa hivyo sasa tuseme huyu Stan amerudi huku nje.
Well, ako huku nje. Unaona ile time, hiyo time akiwa ndani nilikuwa na ile peace, watu unatembea vizuri, unajua si ako ndani. Na pia hata juu hata polisi aliniambia hata kama huyo Stanley ako jela, ukumbuke ako na watu wa, kwa hivyo ujichunge. So mi nikasema as long as huyo mtu huyo Owish ako ndani, hakuna mtu anaweza jaribu kufanya vitu kama hizi tena, wataogopa. So nikafanya hivi, nikafungua job hapo Kasarani. So unaona hata sahii siwezi enda hiyo kazi juu ananifuata mpaka hapo kwa kazi.
Unajuaje anakufuata?
Nilikuja kunotice brother yake nimekuwa nikimuona hizo side. Alafu kuna mtu wa pikipiki alikuwa akinibeba. So mtu wa pikipiki alikuja, alikuwa ameona hii story yangu kwa Tuko. Akaniambia, wewe si ni ule msichana nilisoma story yake? Nikamwambia eh. He, sasa kuna shida mahali. Nikajiuliza, sikukuwa nashika ni nini huyu mtu ananiambia. Ndo akaniambia mi nitakubeba lakini kuna mahali tukifika itabidi ujishikilie juu nataka nitakimbiza hii pikipiki. So unajua mi hata nilikaa na uoga nikajiuliza, ai, ni nini huwa ananiambia? But ni juu ni mtu alikuwa ameshindanga akinibeba, nikasema ni sawa. Ndo tulipofika kwa huko home akaniambia, unajua mimi nilikuwa nimepewa 2,000. Ati tukifika mahali fulani nijifanye pikipiki imeharibika, ushuke, kuna watu walikuwa wakuja wakudunge vi. Ai, nikamuuliza we ni nini unaniambia? Akaniambia si ndio hizi pesa. Mimi mtu alikuja akanipata hapo kwa stage akaniambia kuna mtu kishabeba, ilikuwa ni deal. But mi nasema tu ni, yani nikaa Mungu tu ananipenda juu unaona huo mtu wa pikipiki angekuwa na tamaa, unaona angenipeana juu ya 2,000. But yeye unaona aliniambia alikuwa amepewa pesa ndo anipeane. Na sasa vile nilikuja kugundua kumbe hao watu wawili wenye walikuwa wakuja wanidunge visu, mmoja wao alikuwa brother ya Owish. So unaona bado ananifuata na bado nikiwa hapo kwa kazi nilikuwa na notice kuna gari personal inakuja ina park mahali. Ai, siku ya first nilipoona imepakiwa, nikasema labda ni mtu, but mi dhamiri zangu I think niko na dhamiri ingine kali sana juu nilikuwa na sense kuna shida. Hakuna vile hii gari leo imepakiwa hapa, kesho ingine gari tofauti. Ndio nikauliza jirani wangu hapo, nikuulize, juu wewe ndio umekaa hapa sana, umeiona personal zikipakiwa hapa? Akaniambia by the way, hata nilikuwa ni kitu hata tulijiuliza hapa na mama mwingine, kwa nini gari fulani zinashinda zikipakiwa hapa? Hapo ndo nilikuja kujua basi kumbe ni huyo Stanley alikuwa anakujanga hapo kuchunguza. Unajua pia kama ako huko ndani, unajua si kila mtu alifurahia ati ameshikwa. Kuna watu unajua ako na marafiki zake, labda alikuwa hata labda wanaenda wanamwambia, he, Jackie hata amefungua kazi mahali. Unajua kuna wale watu wa kuharibu tu akili, ya maisha yake inaendelea huku huko ndani. Juu mpaka saa hii kawe ndani. Kuna wenye, unajua kuna watu wako side yake, kuna watu wako side yangu. Kuna wale watu wanasema ati nilimcheza. So nikajiuliza, kwani huu Stano ni Mungu tu alikuwa amesema ati ni huu tu Stanley ndo utakufa na yeye ama yeye ndo atakuwa mtu wako? Nikajiuliza tena, hata kama kweli mi sina haki yangu ati ninaweza achana na mtu, hata kama tuliachana, hii ndio kitu aliona anaweza nifanyia. Juu hata polisi the same thing ndo alikuwa ananiambia, unajua Stanley alisema ati ulimuacha. Nikamuuliza hata ingekuwa nimetoka kwake leo, hafai mi kunikatakata vile amenikatakata.
Jacqueline, umeongea na labda FIDA ama hizi organizations za kusaidia wanawake, kuna yoyote mwenye umejaribu kuongea na yeye?
Bado sijaongea nao, bado sijapata. Juu sasa ndo nataka kuanza kufuatilia juu sasa maisha yangu iko hatarini juu hata nikitembea, unajua sasa hujui mtu amejihami aje. Niko na uoga kabisa, siwezi enda hata mahali, hata kama niko kwa nyumba nimefunga, still niko tu na uoga. Juu unaona bado ni mtu kama mtu alikuwa jela akatoka na bado ananifuatilia. Si unaona huyu ni mtu anataka tu kuniua kabisa. Juu hata kuna time akiwa huko jela, mi sijui alitoa namba yangu wapi, labda hii juu hii story vile nilikuwa kwa Tuko, watu walipata namba yangu, kuna wenye walikuwa Wananitumia pesa kupea mawaidha hivyo. So sijui namba alitoa wapi, but ilikuwa hiyo namba ilikuwa so mtu wote angepiga. So mi nikiwa tu kwa nyumba nilinotice kuna call inashinda ikipigwa na nikajiuliza, ai, huyu naye hata kama anataka kuniambia pole, si hii agoje nitachukua simu kwa wakati wangu. So ndo Kevo akaniuliza na hiyo simu nani anapiga? So vile akaniambia hebu chukua. So nilipochukua nilisikia tu mtu akiniambia ati thanks. Ai, nikajiuliza huyu ananiuliza mtu ananiambia thanks, hii ni time ya mtu kukuambia asanti ama pole? Ndo nikamuuliza, ai, wewe unaongea na nani? Akaniambia ati Owish. Ai, unajua mimi hata nikutetemeka, nilitetemeka, nilijiona ni kama ananiona kwa balcony ama hata ako tena kwa nyumba. Ndo nikamuuliza ati Owish. Akaniambia eh, ni mimi. Nikamuuliza umetoa wapi namba yangu, muuaji wewe? Akaniambia ni jela unataka niende. Nikamwambia acha nikuambie, ingekuwa hata ni vile watu waliachwa kunyongwa, hata unafaa unyongwe. Ni vile watu siku hizi wanyongwi. Na usiwahi nipigia simu tena, muuaji wewe. Na akaniambia kwa hivyo unataka nifungwe? Nikamwambia wewe juu unajua kenye ulinifanya, hata uko na bahati basi tunaongea na wewe juu hatungekuwa tukiongea na wewe, si ulikuwa unataka kuniweka kwa mchanga. So na akaniambia nitatoka, tutapatana huko nje.
Hii alikuambia hivi ilikuwa lini?
So ni hiyo tu time akiwa jela, juu amekaa huko rumande miezi 3. Alafu watu wako bado walikuwa wananipigia simu
Wanakuambia nini?
ati tulisikia, tunajua mambo ili happen hivi, ati watu hukaa chini wanaongea, sijui shetani ana. Nikamwambia acha kwanza nikuambie, juu alisema sijui ni baba ama anko. Nikamwambia mimi hata mimi mwenyewe nikitakanga kabisa siwezi sema Owish aachiliwe, juu hata mimi sindafungwa juu natetea muuaji. Tena msiwahi nipigia simu, umefanya kwanza makosa kunipigia. Mtu unafaa upigie simu ni wazazi wangu. Na tena mimi hata nikitakanga aje, sasa hiyo Owish ni mali ya serikali. Nyie endeni, si yako, mnajua mali yako, endeni muulize huko, mimi msinipigie simu tena. So alikuwa anashindanga akijaribu akinipigia. Nika notice simu mpaka ikabidi nitupe line na simu. Juu niliona hiyo simu ndio itanipeana. Ikiwa huo Owish anaweza kupigia simu akiwa ndani, na nikaenda nikaandikisha statement. Sasa nikasema ikiwa mtu anaweza kupigia akiwa ndani ya jela na akitoka nje.
Nataka kuuliza swali moja kwa sababu umeongea, hujaongea na FIDA, hujaongea na hizi organizations za wanawake za kusaidia wenye labda wamepigwa. Polisi walikusaidia kivipi?
Polisi wenye wako na hii kesi, juu polisi unajua sasa hii iko kuna polisi wawili ndio wako na hii kesi yangu. Kuna huyo wa hii ya pikipiki na hii ya huyo hii ya nyuma. Mi vile ndasema hao polisi pia kuna vile siwaamini. Juu ikiwa huu polisi wa mwisho huu IO, si yeye ndo ako na kesi yangu. Kama mtu anaweza akakupatia case number wrong na tarehe ya kotini, huyu ni mtu unaweza amini? Huwezi. Alinipatia tarehe yenye haifai. Juu hata tulijaribu kufuatilia tukaona hakuna namba kama hiyo. So ika happen Kevo ako na familia yake ni watu wana deal na mambo, wengi wao ni lawyers. So ilibidi apigie auntie yake akamuuliza hivi hivi. Auntie yake akatuambia mko na hiyo namba, hebu nipatieni. So vile tulimpatia ikafuatiliwa, hakuna namba kama hiyo, na tarehe yenye tulikuwa tumepewa ilikuwa wrong. Juu kuna, si unajua kuna ile mentioning na hearing. So hiyo tarehe walinipatia haikukuwa inaambatana.
Kwa hivyo saa unaona polisi labda hawezi kukusaidia ama hata huyo Stan anafanya kitu chini ya maji ili waweze kumsaidia.
Kwanza ni kitu tuna juu kama last week on Monday, unaona mi sijaienda kotini, hata sijui koti ni gani, siwezi sema hata ni Milimani ama wapi.
Mi nilipigiwa simu nikaambiwa ati natakikana kwenda Ruiru court. Na hiyo ilikuwa kitu saa 5 mchana. Ai, huo ayo mwenye ako na kesi yangu hii ya nyuma ndo alinipigia akaniambia, Jacqueline, tupatane kotini. Nikamuuliza, kotini kweli kuna tarehe mlikuwa mmenipatia? Ati hata mi nimepigiwa simu kighafla tu ati niende huko na sina file. Ai, mi nikamwambia mi siko tayari. Ndo Kevo akaniuliza, kabisa kabisa hata wewe unajijali, utatoka aje hapa uchukue tu gari uende kotini, unajua aje hata kama ni kupangiwa umepangiwa. So hapo ndo nilikaa nikajaribu kufikiria, alafu wanaharakisha maneno, ni kitu wanaharakisha maneno. Juu unaona hata huyo Stano akipelekwa time ya mentioning, mi hakuna kitu najua. Ni simu tu ninaambiwa huku kwenda, huku kuja hearing, na unajua nasikianga usipoenda mara tatu kesi ina.
Sasa kesi bado iko kotini ama haiko kotini?
Kesi iko kotini sasa next month date 17 ndo mentioning, ndo niende nipewe date ya hearing. Na unaona nilikuwa nimedanganywa date. Nilikuwa nimeambiwa ni date 17 na ni date 7. So unaona kuna ukora wanafanya. Kuna ka ukora wanafanya.
Sasa Jacqueline, tukimalizia, wewe maisha yako, unaonaje maisha yako itakuwa vipi? Unahisi vipi hata telling yourself that you have a future ahead? Do you feel like you have a future? How do you feel right now?
Kwa sahi sitasema niko juu niko na uoga juu huu Stano ako huku nje, hujui ni nini amepanga. Sina peace kabisa, sina. Sina peace kabisa. Juu unaona huyu tu ni mtu bado ananiandama. Juu yeye kabisa kabisa anajua hii kesi ikifuatiliwa atafungwa. So unaona anataka kunimalizia hivyo ndio ipotelee hivyo. Sahii maisha yangu iko hatarini kabisa kabisa. Juu amejipanga aje. Ikiwa akiwa huko ndani alisema sasa sahii akikuja si visu atadeal nazo. Huyo si unaona ni mtu sijui kichwa yake ni mbaya ama. So hujui hata. Mi nikamwambia ni sawa tu, labda hata ni wewe kifo ndio imekutoa mahali imekutoa. Ni mtu anaogopesha tu mtu kabisa. Kitu ya kwanza unaona amefanya nifunge kazi. Uko na uoga, huwezi tembea. Ni kama, yani mimi ndo ni kama ndo nilikatakata mtu. Yeye ako comfortable huku anatembea, mambo yake inaendelea, lakini mi yangu. Yeye ako na macho zake mbili, mimi unaona damage yenye amenifanyia. Alafu kuja upate kuna watu wamemchangishia atoke. Hiyo kwanza ni makosa walifanya.
Jacqueline, kama ungetaka usaidizi kwa sasa, if you were talking to FIDA or those organizations za kusaidia wanawake wenye wanachapwa, wenye wako kwa situation kama yako, unaweza waambia nini?
Kwa wenye wako kwa situation kai yangu.
Wenye wako kwa hiyo situation yako na pia wenye wanaweza kusaidia wenye wako kwa situation yako, unaweza waambia nini? Au wenye wanaweza kukusaidia kupata justice.
Mi kitu tu naweza waomba tu yani, hii kesi yangu isipotelee hivyo, wanisaidie. Nipate justice yangu. Juu hii si kitu, hii kukua ati, hii si mchezo. Unajua hii huyo ni mtu wa kuua, hii ilikuwa kuua kabisa. Alafu kuja usikie bado huyo mtu ako huku nje. Huyo si mtu anafaa ati akesi akiwa nje. So mi naweza omba tu usaidizi tu. Ifuatiliwe hii, yani tu nipate justice yangu.
Jacqualine Nyaguthii, you're a very strong woman.
Eh? Unajua wengi wakipitia maneno yenye umepitia, it's not very easy.
Ah, si hata watu ukiona tukiongea na mtu unasikia niambia, he, mi ingekuwa ni mimi hata sijui ni kufaint ama sijui hata uko na nguvu.
Thank you for sharing your story. Hata kutupatia hiyo hadithi yako, najua it's not easy.
Eh, si rahisi.
It must be hard. And we do wish you the best and we hope that you will get help and protection. Thank you for sharing your story. Well, we have been talking to Jacqualine Nyaguthii, who is 33 years old. Jacqueline anatuelezea mambo yale amepitia. Alikuwa na bwana wa kwanza, amejaribu kumwoa mara tatu, hata sio mara tatu, mara mingi. And until now she says she feels unsafe. And this is probably the story of so many other women in the country here in Kenya and all over the African region and globally. And this is something that we need to address, a conversation we need to continue having, the conversation of gender-based violence. Thank you for watching. My name is Leah Ngare.